Mheshimiwa Waziri Mkuu angeongelea kuhusu kuimarisha mifumo ya haki. Angesema serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kwa lengo la kuweka mifumo thabiti ya kuhakikisha wanawake na watoto wa kike wanapata haki na kulindwa dhidi ya mila na desturi na tamaduni kandamizi. Hatua hizo ni pamoja na kufanya mapitio ya sheria mbalimbali ili ziendane na mahitaji ya sasa, pamoja na kuendelea kutoa elimu kuhusu madhara ya mila na desturi potofu. Angesema kadhalika, serikali imeendelea kuimarisha madawati ya jinsia na watoto katika vituo vya polisi ambapo hadi sasa yapo madawati 420. Huduma hii imewezesha kutolewa kwa taarifa za aina mbalimbali za matukio ya ukatili wa kijinsia kwa watu wazima na watoto, ikiwemo ubakaji, ulawiti, vipigo, ukeketaji, utelekezaji, mimba na ndoa za utotoni. Sambamba na hayo, serikali imeanzisha madawati ya jinsia 295 katika vyuo vya elimu ya juu na kati katika kuweka namna bora ya kushughulikia changamoto za vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na wasichana kwenye taasisi za elimu. Na mimi ningewatazama nyinyi wote, ningesema wamesikia, ningesema wataripoti. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Huko mnatusikia, punga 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 kusema kwamba umeungana na sisi kwamba ukatili mwiko. Dr. Samia ameweka mifumo, ukikatiliwa usiporipoti ni wewe mwenyewe tu, lakini njoo uripoti, na wizara ndio kama hii na mimi ndio kama waziri hapa, watakiona cha moto. Angesema vile vile serikali imeongeza vituo vya mkono kwa mkono, one stop centers, vya kutoa huduma kwa wahanga wa ukatili wa kijinsia kutoka 10 mwaka 2017 hadi 21 mwaka 2024, na kazi inaendelea. Vituo hivi vinawezesha utoaji wa huduma rafiki na za haraka kwa waathirika wa vitendo vya ukatili na vinahusisha wataalamu mbalimbali ikiwemo maafisa wa jeshi la polisi, wataalamu wa ustawi wa jamii, wanasheria na madaktari kwa ajili ya utoaji wa huduma za matabibu, unasihi na msaada wa kisheria. Na mimi hapa ningewaangalia waheshimiwa balozi akiwemo wa European Union, ningekumbuka alichokisema kwa habari ya fedha, ningekumbuka mipango yote inayowekwa katika kutengeneza justice nchini. Piga makofi kwa mabalozi wetu.